Kila mtu iko vizuri, Simba iko vizuri, Ihefu iko vizuri, lakini matumaini mengi sana nampa Ihefu.
Ndio. Aha. Okay, sawa, kwa kuwa alishawahi kukutandika.
Ihefu iko vizuri sana sana.
Alikuvunjia unbeaten. Eh?
Ihefu iko vizuri, japo wamewaambia wachezaji wao wa Simba kwamba wasicheze leo, lakini wangewaacha wacheze ili tuone burudani vizuri.
Ndio. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao hawatocheza.
Akpani nadhani na yule Okwa sijui nani anaweza, Okwa anaweza akawasicheze kwa sababu ya mkopo.
Ndio.
Katika kipengele cha mkopo amesema tukikutana asicheze.
Wengi wao wanakufahamu kwa jina la Mume.
Yeah.
Unaweza kututambulisha kwa majina yako halisi?
Na Hamisi Silva Makuka Mpenja. Manne nimekutajia.
Mpenja. Why Mpenja?
Mpenja ndio ukoo wetu.
Kumbe wewe ni Mpenja.
Mimi ni Mpenja.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa Mbeya.
Muulize Baraka ananijua.
Kwa hiyo wewe na Mpenja ndugu.
Hamna, yule tumekutana tu majina tu tumekutana. Mimi kwetu Rufiji.
Ah, okay. Lakini si ndo.
Yule Mbeya, unajua watu wa Rufiji na Mbeya na Wahehe wana kidogo na mwingiliano.
Ndio.
Kwa hiyo yule atakuwa ameingia katika ukoo wetu yule. Yule kaingia yule.
Ndio. Anadhani
Babangu mimi alikuwa dereva wa malori.
kwa hiyo unataka kusemaje hapo?
Kapita kote Mbeya, uko wapi Mbeya kote ukapita. Inawezekana.
Aliacha mbegu. Okay, poa, tuelekee kwenye mchezo moja kwa moja. Una nini cha kumwambia leo hapa mama watoto? Naona umekuja kumsapoti kwenye game yake.
Hii ni FA, sorry.
Ndio.
Kwa hiyo kama mtu anayefungwa anatoka, yani timu inabidi iwe makini sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nina cha kumwambia mke wangu kwamba timu yake iwe makini leo, kwa sababu leo ni mtoano. Mtu anaweza kufunga goli moja, hilo hilo moja lisirudi, hutomkuta tena, hamna tena kurudiana. Kwa hiyo wawe makini kwa sababu Ihefu wenyewe pia tabiriki. Ihefu katufunga sisi, Ihefu kaifunga Azam. Kwa hiyo leo na yeye awe makini kwa sababu akija kwa mazoea tadabishwa kama tulivyoadabishwa sisi.
Kwa hiyo leo nani ana asilimia zaidi za kushinda game hii?
Leo 50-50.
Why 50-50?
Yaani ndo soka. Kwa sababu soka ukisema sisi tuna 70% au ukisema una 90% basi tusije.
Ndio.
Lakini mimi nasema leo 50-50. Yoyote anakufa. Sisi tulikuwa, unajua mpira bwana, mtu yoyote anafungwa.
Kwa hiyo kuna uwezekano leo Simba akafa.
Sisi tulivyoenda kule tucheza na Ihefu, Yanga aliweka 90% kwamba tunashinda.
Ndio.
Lakini tukafungwa. Azam akaweka 90% anashinda, lakini akafungwa. Kwa hiyo mimi naweka 50 kwa 50 leo.
Kwa hiyo amebaki Simba kati ya, yani wanasema wale wakali watatu wa juu, amebaki Simba tu kufungwa na Ihefu.
Atafungwa na Ihefu anaanzaje?
Hii ni kwa sababu FA.
Anaanzaje?
Ni kwa sababu FA sio ligi. Ila kwamba leo Simba ndio mwisho wake umeishia hapa.
Ah, mjomba huo uongo.
Kwa hiyo anaishia hapa na
Leo safari ya Simba imeishia hapa.
Anajifurahisha.
Simba leo anafungwa,
Anajifurahisha.
Ndio.
Anajifurahisha.
anafungwa goli zake za kutosha tu.
Ngapi?
Kwa hiyo tuangalie matokeo leo atapofungwa basi.
Yaani mimi yule nani Ihefu
Ndio.
Lakini mpira tunaupa 50% kwa 50.
anisumbue mimi yule Ihefu. Ihefu anisumbue yule.
Okay, sawa.
Hili kosi klabu bingwa kimataifa hiki.
Mamangu, unajibuje alilosema hapa baba watoto?
Ah. Wewe mwambie anajidanganya.
Unaweza ukasemaje?
Kwanza anajidanganya.
Ehe, mwambie hivyo hivyo anajidanganya.
Pia yeye alishamfunga Ihefu, yeye ndo anamuogopa.
Ihefu anifunge. Sasa je.
Mi Ihefu hajanifunga, nimemfunga.
Sasa mtoto ana hela.
Kwa hiyo hata leo mimi nampiga goli 3 Ihefu hapa.
Zipo wazi kabisa, mwambie zipo wazi.
Ndio. Goli 3 anachezea hapa.
Sasa je, yani mimi anisumbue yule?
Yaani atake asitake, si tunamfunga Ihefu.
Ah. Yule yaani anafungwa.
Mwenzako
Azam na Yanga ndo wanamuogopa sana Ihefu. Sisi hatumuogopi Ihefu.
Ehe. Sisi tumuogopi.
Si wakubwa bwana.
Kwa nini
Sasa.
Tunapangwa na wakubwa.
anamuogopa kwanza hapo?
Mwenyewe unaona eh?
Kwa nini? Kwa nini anamuogopa?
Si washafunga ndo maana.
Ah, kule alienda kule onda kule mchana anauza.
Washafunga. Kwa hiyo ambia Simba inafungwa kwa sababu wao walifungwa. Si hawajatufunga Ihefu.
Hawezi
Ndio.
Na hata leo hatufungi.
kutufunga. Hawezi kutufunga tu.
Ndio. Leo umejipangaje kama shabiki wa Simba kindakindaki?
Mimi leo nimejipanga tu ndani, hakuna kukaa, ni kushangilia na kushangilia magoli.
Kwa hiyo tutegemee tukikuona jukwani kule hakuna kupoa, anasema.
Hakuna kupoa.
Ah, sasa unapoaje Simba, unapoaje sasa?
Yaani leo hakuna kupoa.
Simba unapoaje sasa?
Baleke kama kawaida yake magoli yake ya ajabu lazima atupie.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo goli lile tunakuja kukumbushwa tena hapo leo.
Tunakuja kukumbushwa. Yaani Fili si nani Chama, yaani kiukweli burudani safi leo itatokea hapa.
Okay.
Sasa mwambie pila biliani ataliona hapa.
Lakini umepangwa na tukirudi kwenye klabu bingwa kule, ndugu yangu anasema mtani kacheka sana. Vipi? Lakini nadhani umecheka hata baada ya kusikia ile kitu inaitwa nini, inaitwa Casablanca? Wydad Casablanca. Unazungumziaje hilo?
Wydad Casablanca sana cheza na hao hapo. Wanasema kila mechi wanashinda.
Wewe ulipokeaje hayo matokeo?
Mimi nimepokea vizuri nilivyocheza na Rivers. Mimi Rivers nilikuwa nawataka kabisa niwatandike, na Mungu amenijalia ameniletea hapa.
Ndio.
Na watandika vibaya mno. Mimi napita, mimi nachukua ile kombe la shirikisho.
Lakini Rivers amewatandika yule nyie.
Wakati huo corona, sijui sisi wachezaji wetu wana nini wasicheze, sijui na nini na nini, lakini sasa hivi tuko vizuri. Tunawafunga nje ndani.
Ndio.
Sisi tunashinda na tunachukua ile kombe la shirikisho. Sasa kwa upande wa Simba ndo hapo sasa tunaanza kuchimba kaburi mapema kabisa kwamba wanaondoka.
Yes.
Hiyo haina mjadala. Mpira unaonekana, idadi wanaonekana, Simba wanaonekana. Simba unaona kabisa kabisa wana mabeki wa kongwe.
Kwa sababu yule Onyango ana miaka 26 ya Kenya. Ukichange hapo unapata 52. Kwa hiyo lazima aburuzwe na wale watoto wadogo apigwe bao. Hawezi kuwazuia watoto wenye miaka 21 Waarabu wale. Wanakula tende, wanafunga vizuri, wana afya njema. Simba wanafungwa. Hilo sina mjadala wote, Simba ameshatoka, safari yao Simba imeishia pale.
Dadangu unazungumziaje hilo? Wanasema kwamba
Sasa nikwambie Simba ishakuwa klabu kubwa na inakutana mkubwa mwenzie. Na hata kama tukifungwa, yani ni moja kujifundisha haya michuano. Umeona? Na ndio maana draw ilivyochezeshwa imeonekana Simba anaenda kucheza na wakubwa. Yaani ameshasogea, kuna kiwango amesogea Simba kwamba hichi kiwango hata kafu wenyewe wanajua. Na ndio maana ile draw ilivyochezeshwa ikatokea vile. Wao wanashangilia kwamba wanakutana nao nani, kwa sababu kwanza walishawafunga na wakawatoa. Wanawashangilia, hawajui wale kule wako vipi sasa hivi. Wanacheza cheza vipi?
wanadai kwamba, ngoja nikusitishe, wanadai kwamba wanasema kwamba ni bingwa mtetezi yule Afrika Kusini.
Umeona eh? Wa nini? Sawa, ni bingwa lakini wameshangilia sana, watajisahau, watashangilia sana, wakumbuke yaliyotokea miaka miwili si iliyopita, si mmoja, walitolewa, walipigwa ndani na nje.
Ndio. Ndio.
Kwetu sisi wana Simba, sisi hatumuogopi.
Hawajatupiga nje ndani, wametupiga nje.
Yaani wowote atotokea sisi tunacheza naye. Umeona eh?
Ndio.
Tucheze na huyo nani sijui Laja tushacheza naye. Na huyo ndugu yake naye ndo tunacheza naye, mpira huko hivyo, anaweza akaja hapa tukamfunga magoli tu mengi na tukaenda kwao tukazuia, ngoma ikaenda nusu finali.
Lakini ukiangalia Raja amekupiga nje ndani goli 3 nje 3 ndani, alafu yule ni baba na baba naye anategemea kwamba wewe unaenda kumpiga, una uhakika gani zaidi?
Na uhakika kwa sababu tumejifunza. Tulicheza na Raja wametufunga, tumejifunza tulikosea wapi, na hao tukija tukicheza nao tunajua tulipokosea kwa Raja, hawa lazima tutajivunia, tutawatandika, watake wasitake, sisi tunaenda nusu finali.
Lakini hata hivyo Raja alivyokuja hapa, alivyokufunga goli 3 ulisema kwamba umejifunza, unarudi sasa kule kwenda kumpiga Raja, lakini kilichotokea ndo kile kile ulichojifunza, mwisho wa siku ulijifunza kupigwa tena.
Kwa kule tuliwaweza 60%, nakwambia. Ni makosa tu madogo yaliyotokea kwa Onyango. Onyango akiwa form vizuri, tunawakamata Waarabu hiyo tarehe 20 na ngapi, ngoma inainuka.
Na je, mtakuwa mna ama, yani mna ile uhuru tena kumpanga Onyango mnapokutana tena klabu bingwa, hasa mtapokutana na Wydad Casablanca?
Yaani mpira ndo ulivyo, huwezi kila siku ukacheza mpira ukaamka vizuri. Siku ile Onyango hakuwa vizuri, aliamka vibaya. Hata Inonga mwenyewe ni beki mzuri, lakini kuna siku anakuwa vibaya, anacheza vibaya. Siku ile Onyango hakuwa vizuri. Mwenyewe ameshaona nimekosea wapi, na mimi ukiangalia beki wa kimataifa, kwa nini niwaangushe wana Simba? Atajirekebisha. Kama alikuwa hana mbio, sasa hivi fanya kazi ya kukimbia. Uwe na spidi, angalia, yani hakikisha kabisa beki huyo hapa, yani umwangalie, usije ukamkwatua ukasababisha penalty. Umeona?
Lakini Onyango huyo huyo uchezaji wake wa kujifunza, ikionekana matatizo goli alilofungwa kule, matatizo ndo yale yale alokuja akafungwa huku. Ile nalo lizungumziaje kuhusu kujirekebisha kwake?
Yaani kujirekebisha, naweza nikasema kwamba makosa kama yale kwa hapa Tanzania yanatokea mengi sana. Sio michuano tu ya klabu bingwa, hata ligi kuu tunaona baadhi ya timu nyingi mipira kama ile, michezo kama ile inatokea mingi tu, na refa anaacha, hakuna penalty wala nini. Kule tulikoenda ni tuko kimpira juu zaidi, kwa hiyo wanazijua sheria kwamba hapa Onyango kafanya hivi lazima liwekwe tuta. Kwa yale aliyofanya ameshajifunza na ameshajua kwamba hapa mimi nakosea, hem, ngoja nijirekebishe.
Mara mbili mfululizo na kwa mchezaji yule yule mmoja ukiangalia.
Ndio maana nakwambiaje, unaambiwa mtoto akikunyea kwenye mkono huwezi kukata mkono. Utatafuta maji, utasafisha maisha. Ehe. Kwa hiyo yeye ameshajifunza na atakuwa ile, yani mwenyewe kwanza ashajua kwamba mimi nilikosea na nimewauzi. Yaani hiyo siku mwenyewe atajua kabisa hapa nitacheza kwa tahadhari, na atajifunza zaidi katika uchezaji na kwenye kukaba.
Na siku ya kukutana watoto wa Kariakoo ndo imewadia hiyo tarehe 16. Unazungumziaje hapo?
Dabi siwezi kuizungumzia sana, yaani mimi nataka kule juu. Yaani mimi klabu bingwa ndo naitaka sana. Sababu huku najua hata kama tukishinda pointi bado ziko nyingi sana. Yanga anaongoza kwa pointi sijui 8. Kwa hiyo hata kama tukimfunga, alafu ukiangalia mechi zilizobaki ni chache. Si mechi kila mtu sita, ehe. Na Yanga hawezi kukubali kuruhusu kufungwa eti mechi 3, si mechi ngapi hawezi. Sisi tunachoangalia kikubwa zaidi ni kule. Sababu kule michuano ile ni mikubwa na ina hela ndefu. Huwezi amini tunaingia nusu finali hela zinakuwa ndefu mara mbili ya ligi kuu.
Okay, neno la mwisho kuelekea mchezo huu ambao unaenda kukutana hapo dimbani saa 1 dhidi ya Ihefu.
Sina wasiwasi, sina pressure. Ihefu yani mimi nishaandika kwamba nishaingia nusu finali. Yaani niko yani sina hata ile kwamba niogope eti Ihefu alimfunga Yanga, alimfunga Azam.
Yeah.
So mimi hii ngoma nyingine hii, mimi ukinichana hapa natoka damu. Kwa hiyo yani hapa leo kuna damu itamwagika.
Kwa hiyo leo wa Ihefu wajiandae kumwaga damu.
Wajiandae. Yaani huko wasije wakakaa wakasema eti tumemfunga Yanga, tumemfunga Azam, tunaenda kumfunga na Simba. Wataondoka wanalia hapa.
Aisee, shukrani sana.